Tu ni Natalia. Hiki ni kipande cha 11. Tuanze pale ambapo tuliishia. Simpendi Dennis hata kidogo. Bado nilikuwa najipanga kulipigania pendo langu kwa Rabsoni. Tuanze sasa. Kikubwa kama huja subscribe VamTv, hakikisha una subscribe ili tuwe wote pamoja muda wote. Hata siku moja sikuwahi kufeel kitu chochote kwa Mr. Dennis. Yaani hata baada ya yeye kuniambia kuwa ananipenda. Nilihisi ni kama ananitania tu, wala sikulipatilia jambo lile lake la uzito wowote ule. Natalia mimi bado nilikuwa naishi kwa matumaini ya kumpata yule mwanaume wa ndoto yangu ambaye ni Rabsoni. Kwani niliendelea kuteseka moyoni wakati yule ninayempenda yupo, sitakiwi kukata tamaa. Nilijipa moyo ya kuwa ni lazima nimpambane hadi nimpate Rabsoni, iwe kwa jua au mvua. I have to find him. Iwe ananipenda au hanipendi, atajua mwenyewe. Lakini mimi nilishampenda na ni lazima nimpate. Siku moja usiku nilitoka na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Selina. Tulienda klabu kuenjoy siku hiyo bwana. Nililazimika kunywa pombe kwa sababu nilikuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Kwa jinsi nilivyokuwa nazibugia zile pombe, besti yangu Selina alinishtukia. Aliniuliza, "Natalia, una shida gani?" Nikamwambia Selina, mapenzi yananitesa. Ninayempenda hanipendi, anayenipenda simpendi. Please best, nisaidie niweze kumpata Rabsoni. Mwenzio siwezi kabisa kuishi bila yeye, naumia. Nilianza kumweleza Selina juu ya hisia zangu kwa Rabsoni. Kwa yale maumivu ya moyo wangu niliyokuwa nayo, nilishindwa kujizuia, nilijikuta naeleza huku machozi yakiwa yananibubujika. Nilimwambia Selina kama siwezi kuwa na Rabsoni, basi ni bora nife. Tuliendelea kunywa vinywaji vyetu na maongezi bado yaliendelea usiku ule. Selina aliniambia, "Kipenzi, mimi nitakusaidia njia rahisi ya kumpata huyo mwanaume unayempenda." Nilimuuliza ni njia gani hiyo? Please, nakuomba kama ikiwezekana tuanze kutumia hiyo leo hii. Selina alisema, kisha akaniuliza, "Ulishawahi kuigiza?" Nilimwambia hapana, lakini kama ni kuigiza juu ya Rabsoni, I will do. Selina alinipa 5. Kisha akaniambia, good. Ninachotaka ufanye leo, igiza kama mtu ulielewa uko chakari. Nitakachokifanya mimi nitaigiza kama mhudumu wa hapa klabu. Nitampigia huyo mwanaume wako simu, nitampa taarifa kuhusu wewe kwamba umelewa sana, hujitambui. So nitamwambia afike huku klabu kwa ajili ya kuja kukuchukua. Njia ya Selina niliona kama inafaa sana. Niliinuka nikamkumbatia, kisha nikamwambia, wewe kweli ndo unafaa kuitwa best friend for life. Tulitegea tegea ikafika saa 5 usiku. Kazi ya maigizo ikaanza. Baada ya kutimia saa 5 kamili za usiku, nilimkabidhi Selina simu yangu ili tuweze kuifanya hiyo kazi yetu. Nilitafuta namba ya Rabsoni nikapiga, kisha simu nikamkabidhi Selina, akaweka sikioni kwake. Sikuwa mbali, nilikuwa pale pale pembeni yake ili simu ilianza kuita. Rabsoni alipokea kisha aliita, "Hello Natalia, how are you?" Selina aliitikia akamwambia, "Samahani sana kaka yangu, mimi ni mhudumu wa klabu moja hivi." Alimtaja jina kisha akamwambia, "Nimekupigia kwa sababu mwenye simu hii alifika katika klabu yetu hapa kupata burudani, lakini sasa matokeo yake amekunywa pombe kupita kiasi, yaani hata hajitambui. Mimi nahofia atakuja kubakwa huyu." Rabsoni kwa haraka na sauti yenye uoga ndani yake alimuuliza Selina, "Umesema upo klabu gani?" Selina alimtajia Rabsoni jina ya lile klabu. Baada ya hapo Rabsoni alisikika akiwa anasema, "Da, Natalia alianza lini kunywa pombe? Samahani dada, na kuomba ubaki naye hapo umwangalie asijezulika na kitu chochote."
Mimi nitakuja hapo sasa hivi kuja kumchukua. Usijali kuhusu muda wako, mimi nitakulipa kwa muda utakaopoteza kumwangalia hapo. Baada ya hapo Rabsoni kaingia kwenye mtego wa Selina. Alikata simu kisha akaniambia, I'm done. Kazi kwako sasa. Nilimkumbatia, tulipongezana kwanza. Baada ya hapo Selina alianza kunifundisha namna ya kujilegeza kama mtu alielewa, hajitambui kwa lolote. Baada ya muda mchache Bwana Rabsoni alipiga kwenye simu yangu Selina amweleze sehemu tulipo sisi ili yeye aweze kuja kunichukua. Selina alimpa maelekezo kisha akakata simu. Sikupoteza muda, chapo nilijilaza kwenye sofa la pale klabu. Niliachamisha mdomo wangu, najua mnajua vile walevi husinzia kwa kuacha midomo yao wazi. Ndivyo nilivyoelekezwa kufanya na rafiki yangu Selina. Mikono yangu nilitupa huku na kule, na mdomoni kwangu niliachia uende udenda kwa makusudi, ukawa unamwagika. Rabsoni alifika pale kabla ya yote. Alinishika na kuanza kunitikisa tikisa ili niamke. Alivyoona siamki, alinyanyuka juu akamkumbatia Selina, kisha akamwambia, asante sana dada kwa moyo wako mzuri. Rabsoni alihesabu noti nyekundu za kutosha akamkabidhi Selina kama shukrani tu. Rafiki yangu naye alivyokuwa na uroho wa pesa hakuziacha zile pesa, alizipokea kisha akamshukuru Rabsoni. Muda huo nami nilifungua kijicho kimoja kuwachoboa. Oh, si mnajua marafiki hawaaminiki eh? Tena kwa handsome kama Rabsoni. Oh, nilihofia Selina kuniliza, so ikabidi nifungue jicho moja kuangalia ili nikiona dalili sizielewi ninyanyuke pale kwenye sofa niwafumanie. Baada ya Selina kuzipokea zile pesa, alimshukuru Rabsoni kisha akaanza kuondoka pale klabu. Hajafika mbali, Rabsoni alimuita akamwambia amsaidie kunibebea vitu vyangu hadi nje kwenye gari. Selina alikusanya vitu vyangu akatangulia mbele ya Rabsoni. Alipiga goti chini akanisogelea pale kwenye sofa na kuanza kuzipapasa nywele zangu. Alikuwa ananitizama kwa umakini sana. Nadhani hakuwahi kuniona kwa umakini vile nilivyo mrembo. Siku ile ndo alishuhudia uumbaji wa Sagodi. Mwanaume yule alinipapasa sana kichwani kwangu, kisha akaanza kuniambia, Natalia, najua mimi ndo sababu ya wewe kuchukua uamuzi huu mbaya wa kunywa pombe. Najilaumu siku zote kutokuchagua wewe na ili hali sifa zote unazo. Naomba unisamehe Natalia, natamani kufanya mabadiliko lakini nahisi itanigharimu sana. Rabsoni baada ya kuongea vile alinikisi kwenye paji langu la uso na kisha alininyanyua pale kwenye sofa akanibeba juu juu nyie. Muda huo nilikuwa na akti kama mtu ambaye wala hajitambui yupo kwenye ulimwengu gani. Rabsoni alinipeleka hadi kwenye gari lake, alinilaza kule ndani ya gari, na baada ya hapo alichukua funguo za gari yangu akaitafutia parking. Baada ya hapo alirudi kule ndani ya gari lake akaondoa gari. Baada ya kuondoa pale klabu, Rabsoni alipeleka loji. Asingeweza kunipeleka nyumbani kwa sababu ya yeye na Dennis wala hazihivi hawapatani yani. Na kule lodge ndipo nilikopanga kumalizia hapo mpango mzima. Usiku ule nilipanga kuuteka moyo wa handsome Rabsoni. Je, itawezekana kweli? Kikubwa ni kuhakikisha unakuwa na VamTv online ili tuwe wote kipande cha 12 tutapoposti. Hakikisha una share, una comment na una like.